Mwambie karibu. Mwambie karibu kwenye mkutano. Haleluya. Mwambie karibu kwenye mkutano. Mwambie mtume anakupenda. Mtume anakuhitaji. Utembee na yeye. Uende na yeye. Pigia Bwana makofi na vigelegele zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Na wapenda kwa jina la Yesu Kristo. Kwaya ya Mzeituni, Mungu awabariki sana. Wapigeni makofi Mzeituni kwaya. Wamewahi kabisa kuja kuona mtume kaka yao anaendeleaje. Jamani, anaendelea vizuri. Huku wananipikia chips jamani, wale wenyeji situpo. Pikia chips vizuri, chips kuku. Tunakula chips kuku, tunakula nini. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Pigia Bwana makofi zaidi. Tumefika hapa na tunahitaji tuendelee pia kufanya kazi ya Mungu kwa sababu kazi ya Mungu inakuhitaji wewe na mimi. Haleluya. Wewe na nani? Lakini akasema kwamba kitabu kile cha Wafilipi sura 4 mstari wa ngapi? 13. Akasema nayaweza nini? Mambo yote katika yeye. Mambo yote. Mambo yote katika yeye anitiaye nini? Nguvu. Kumbe kama hautakuwa na kinachokutia nguvu, hautaweza mambo yote. Hautaweza kushinda uchungu, hautaweza kushinda hasira, kwa sababu hauna nguvu inayokutetea, inayokuwezesha ili ushinde ile hali. Inakuombea Mungu akuwezeshe ushinde hiyo hali yoyote mbaya kwenye maisha yako. Sema, Bwana Yesu, naomba upako, naomba nguvu ya kushinda magonjwa, ya kushinda uovu, ya kushinda dunia hii. NAYAWEZA mambo yote. Ndio. Mambo yote. Mambo yote unayoyajua wewe. Amesema ninayaweza. Hiyo hiyo ukisoma Zaburi 60, sijaanza bado somo jamani. Hilo ni neno ambalo unaweza ukaamka nalo asubuhi. Kumwambia Mungu ninajua kwamba ninayaweza mambo yote. Kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 60. Zaburi 60:12. Anasemaje?
Zaburi 60:12.
Ndio mtumishi.
Anasema, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Tena
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi.
Tutawakanyaga watesi. Je, ni utesi gani kwenye maisha yako inayokusumbua? Roho ya magonjwa, roho ya vita, roho ya utungu, kupigwa vita, watesi. Sema Bwana Yesu. Sasa hivi napokwenda kuomba, roho ya kuwashinda maadui, roho ya kushinda ulimwengu ikakae juu yako.
Roho ya kushinda ikakae.
Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, naomba mafuta ya kumaliza mwendo salama.
Bwana Yesu, naomba kumaliza mwendo kila ufalme unaonitesa, ufalme wa giza, ufalme wa magonjwa, ufalme wa vita, na ukanyaga, na ukanyaga, na ukanyaga, na ukanyaga, na ukanyaga.
Kila ufalme unaonitesa, ufalme wa giza, ufalme wa magonjwa, ufalme wa vita, na ukanyaga, na ukanyaga, na ukanyaga. Kanyaga ufalme, kanyaga ufalme. Hao watesa wanaokutesa, wanaokusumbua, wanaokuharibu, mwambie Bwana, nahitaji msaada wako, nahitaji nguvu zako, nahitaji uwezo wako. Wakanyage wakote wanga, wakanyage mizimu, wakanyage roho za magonjwa, wakanyage wapiga ramli, wasambaratishe. Omba kwa bidii, mwambie Bwana, naomba msaada wako wa kuwashinda wachawi, ya kushinda vita, ya kushinda magonjwa, ya kushinda watesi wangu, na wakanyaga wote wanaochukua majina yako, wanaochukua watoto wangu, wanaochukua watoto wangu, wakanyage, kanyage, kanyaga, kanyaga, kanyaga hiyo madhabahu, kanyaga hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya giza, hiyo madhabahu ya ukoo. Kwa msaada wa Bwana, mwambie Bwana, msaada wako nahitaji juu yako, nahitaji msaada wako kwa ajili ya mume wangu, nahitaji msaada wako kwa ajili ya watoto wangu, nahitaji msaada wako kwa ajili ya kanisa hili, nahitaji msaada wako kwa ajili. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu hautatuacha, utaendelea kutupigania usiku na mchana. Baba, tuomba na kushukuru, amen. Waliokuwepo katika nini? Sinagogi wakamkazia macho. Anamkazia yeye vipi?
Kwa sababu aliyozungumza kwamba Roho wa Bwana, roho gani wa Bwana? Si amekaa na Masadukayo na Mafarisayo, hawaponyi, hawafanyi watu chochote, wanawaangalia tu papo. Wakamkazia macho. Mimi nataka uende ukakaziwe macho kwa matendo mema na mafanikio yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwamba hivi ni wewe, mwambie ni mimi. Alafu unakuwa unavaa unapendeza. Bwana Yesu apewe sifa. Usijichukie kwa sababu mtu akijichukia hata mswaki apigi. Anaingia tu anazungumza. Sasa kweli hata mswaki yenyewe ameshinda kupiga kweli mtumishi. Kama matatizo ni mengi mtumishi, wewe hujui tu, wewe unaongea tu. Wewe unaongea tu mtumishi, wewe unaongea tu, mimi matatizo hujui matatizo yangu. Kwa mtu anakasha galabagala. Yaani hana matumaini kwa right. Hata kama unamwona mtu kama binti Ernest, unaona ni binti. Sasa anajipenda. Usipojipenda hivi, kwanza unajua wanaume wanakupenda. Wewe mama usipojipenda, lazima ujipende ndio mimi nije nikupende. Wewe utajipendaje? Yaani utasubirije upendo? Wewe lazima ujitathmini, upendo. Lakini hapa wote ninawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Hasa wamama ninawapenda sana wamama. Na mimi mnanipenda. Roka juu sema fire! Pigie Bwana makofi na vigelegele. Nataka tumalizie pale nikaombee watu sasa. Twende mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 21. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia,
Leo maandiko haya kuna watu imetimia
yametimia masikioni mwenu.
hapo hapo. Leo nataka kuna vitu viende vikatimie kuhusu wewe mbele ya watu na watu wavione. Leo maandiko haya wakakuona una nyumba nzuri, wakakuona una kazi nzuri, unavaa vizuri, unapendeza, alafu unawaambia leo mambo yangu yametimia mbele ya macho yenu. Leo mambo yenu, maandiko haya yametimia. Yametimia. Ninakuombea mambo ambayo hayajatimia yakatimie. Nakuombea yakatimie. Nakuombea yakatimie.
Amina.
Unachokingoja, iwe ni kazi, iwe ni nyumba, chochote, kila mtu ana mimba hapa ya mafanikio yake. Na hakuna mtu anapenda maisha magumu. Kila mtu anapenda maisha mazuri. Pambana na maombi, pambana na kazi. Usikae tu hela haziji ndugu yangu. Mimi nakueleza. Hela hazifanyaje? Haziji. Toka nenda. Kama ni business njoo, omba hapa nikuombee. Na kuombea na kubariki na kuombea, nenda mama. Aitwe kuanzia kule. Wewe mama njoo nipe vitu vyako nipe. Yaani upate thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Kwa unapata hivi, unapata hivi, unapata hivi. Unaanza sasa kutunza madhabahu, unaanza kufanya hivi. Na ukipata hela usile peke yako mama. Usile peke yako itakuwa ni shida. Au mtumishi yote unapopiga hela kula na Mungu kwa sehemu. Na mimi kipande hebu fanyia na mambo yako. Maandiko haya yametimia. Pigia Roho Mtakatifu makofi na vigelegele. Na kuombea ambao hayajatimia kwenye maisha yako yakatimie kwa jina la Yesu Kristo. Yale mazuri uliyoahidiwa yasiyo tu ahadi, ahadi. Sitaki. Nataka ukafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu kuna watu wameahidiwa sana. Hata mimi sitaki watu waendelee kuahidiwa. Nataka Mungu awafanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Akasemaje mtumishi?
Amina. Mstari wa 22.
Ndio.
Wakamshuhudia wote wakistaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake.
Ndio.
Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye mwenyewe nafsi yako. Mambo yote uliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatendeke na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati wa mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia katika nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo,
Hapo hapo mtumishi anarudisha wala Elia.
wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni.
Tena.
Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za unabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu.
Elisha. Ndio.
Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi.
Ndio.
Waliposikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa mlima ambacho mji wao ulikuwa umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao.
Lakini yeye alipita wapi?
Katikati
Katikati yao. Na kuombea ukapita katikati ya matatizo, katembee mbele kwa mbele. Palikuwepo na wajane, palikuwepo na wakoma, lakini wengi wao hawajaponywa, ila yule mtu mmoja Naamani. Ule mtu mmoja kwenye kanisa, nataka leo tu mtu mmoja kumponya. Ni nani wewe? Only one. Palikuwepo na watu, lakini aliponywa mtu mmoja. Palikuwepo na wale wajane wa kule Sarepta, lakini alionekana tu yule mama peke yake. Taka kuwa peke yako, tafute Mungu peke yako. Njoo mbele za Mungu ukiwa peke yako, sio mobu. Mungu haponyi watu mobu. Moyo wako. Wakamchukua kwa sababu wamejaa ghadhabu, wakataka wampeleke nje ya mji ili wamtupe. Oh, nakuombea wasikutupe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wanataka kutupe wakatupe wao. Wanataka ufukuzwe kazi wakafukuzwe wao. Wanataka udharauliwe wakadharauliwe wao. Wewe ukawe bora. Ukawe nini?
Bora.
Akasema akapita katikati yao. Ile upako ulimsababishia Kristo akachanja mbuga. Ninakuombea hiyo nguvu ikae juu yako.
Amen.
Wanaosema wakuloge, ndio mwandika jina lake sijui ti ti ti, wamepeleka. Mbona bado anakula? Mbona bado anakula hata hajalazwa? Msilazwi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unawaambiaje? Silazwi. Mbona tu bado anaendelea? Hebu mwambie naendelea kwa sababu ipo upako inayonitunza na kunilinda. Usikae tu kama Mkristo wa kawaida kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Usikae. Akapita katikati. Akapita katikati yao.
Amina. Yes. Kweli.
Kwa kuna maadui lazima uchanje mbuga katikati
yao.
Je, wewe leo ni nini kinachokusibu? Je, wewe leo ni roho gani inayokusibu? Je, leo ni ufalme gani unaokusumbua? Upo tayari kupita katikati ya maadui zako?
Amina.
Simama juu kwa miguu yako. Nataka tukaombe.